Jadili nafasi ya mwanamke katika hadithi ya Fadhila za Punda. Mwanamke amechorwa kama mlezi. Tunaona mamake Luka anamlea mwanawe Luka akitafuta vibarua hapa na pale ili aweze kumtafutia chakula na hata mahali pa kuishi. Vile vile mamake Lilia alimlea vyema kabla hajafariki. Mwanamke pia ni mcha Mungu. Tunaona Lilia anashika sana mafundisho ya dini, kwa mfano lile funzo la Jumapili ile la kumpenda jirani yako. Pia mwanamke ni mwenye mapenzi. Lilia anampenda Luka tangu enzi za umaskini wake. Anamshauri baba kumwalika kwao nyumbani na hili linaonyesha ana upendo. Pia mwanamke ni msomi. Lilia amesoma kwa bidii hadi akajiunga na chuo. Kumbuka pale walipopatana na Luka tena. Mwanamke ni mshawishi. Tunaona Lilia anamshawishi babake amruhusu Luka aje aishi naye. Mwanamke ni muoga au ni mwenye wasiwasi. Tunamwona Lilia akiogopa sana mumewe Luka. Hata anapomdhulumu tunaona akiogopa kwenda kumripoti. Pia tunaona akiogopa kulala asije akasahau kufungua mlango, na hivyo tunaona akimgoja hadi saa 8 za usiku. Mwanamke ni maskini. Mamake Luka aliandamwa na dhiki za kila aina na tunaambiwa aliishi vibandani na hata kupata chakula na mahitaji mengine ilikuwa tabu. Mwanamke ni mfanyakazi au ni mwenye bidii. Tunaona mamake Luka anafanya kazi ya vibarua. Pia tunaona anapata kazi pale kanisani ya kunadhifisha mazingira, na hata Lilia mwenyewe anafanya kazi benkini. Mwanamke ni mtiifu. Lilia anamtii bwanake Luka na kuacha hata kazi ya benki akae nyumbani. Hata anapoamrishwa akae nyumbani na asitangamane na watu, tunaona anatii. Vile vile mwanamke amedhulumiwa. Luka anamchapa sana Lilia. Ana kovu usoni, anatuambia kioo kimevunjika na ni kumbukumbu ya yale ambayo yalikuwa yametokea. Kwa hivyo labda alipigwa, akagongeshwa pale, hatujui. Mara anamvuja mkono na kadhalika. Mwanamke ametawishwa. Lilia amefanywa mtawa kiasi kwamba hawezi akatoka nje ya nyumba yake au hata kutangamana na marafiki. Mwanamke amenyimwa haki ama hana usemi. Tunaona Lilia hakuwa na haki ya kusema lolote alipoandamana na Luka. Eti alikuwa aonekane tu kama ua lakini asiseme. Pia mwanamke ni mwenye tahadhari. Tunaona Lilia anachukua tahadhari ya kuenda kuripoti Luka. Ingawa alipofika kule na kumpata yule mkubwa wa polisi, kidogo aliogopa baada ya mazungumzo yao. Pia mwanamke ni mkware. Gavana Luka anasemwa kuwa na wanawake wengi na Lilia alimpata na mwanamke mmoja ambaye walikuwa na uhusiano naye, ila hali tunajua gavana ana mke. Mwanamke pia ni mwenye tamaa ya pesa au mali. Yule mwanamke anayehusiana na gavana hampendi na hamthamini. Yeye anafuata tu hela zake. Anaposikia kuwa hatotembea tena, hakurudi tena hospitalini. Na kwa hivyo hili linampa sifa nyingine ama nafasi nyingine ya kwamba mwanamke ni msaliti. Kwa sababu wakati gavana alikuwa na hela zake na afya yake, alijifanya kumpenda, alafu wakati anapata tabu anamtoroka wakati anamhitaji zaidi. Vile vile tunaweza sema mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzake. Huyu mwanamke na wanawake hao wengine ambao wanatajwa wanahusiana na gavana wakijua vyema kuwa ako na mke. Wanakuja kuharibu ndoa ya mwanamke mwenzao. Kwa hivyo mwanamke ni adui ya mwanamke. Vile vile mwanamke ni mwenye utu. Mamake Luka anafika haraka sana kumpeleka Lilia hospitalini na hata anamtunza hadi anapopata ruhusa kwenda nyumbani. Vile vile mwanamke ni mkali. Mamake Luka anamkaripia sana Luka anapofika kwenda kumpeleka Lilia hospitalini na anamshurutisha atume ambulensi mara moja ama ataripoti na vile vile hata kutangaza katika vituo vya habari. Mwanamke pia ni mnafiki. Tukimrejelea yule mwanamke ambaye alikuwa anahusiana na gavana, tunaambiwa kwa kweli hakuwa anamdhamini, lakini muda wote akiwa anajifanya kwamba anampenda sana gavana. Kwa hivyo alikuwa mnafiki. Mwanamke vile vile amedharauliwa ama amedunishwa.
Luka anamwambia Lilia kuwa kazi yake ni kula na kulala, eti ana umbo kama la nguruwe, eti amepoteza urembo, ila hali tunajua yeye ndiye alimwachisha kazi. Kumbuka Lilia alikuwa amesoma na alikuwa anafanya kazi katika benki. Kwa hivyo baadaye anakuja kumdharau na kumdunisha. Mwanamke pia ni mchunguzi. Lilia alikuwa akisikia fununu kuwa mumewe ana vimada kule mjini, lakini siku moja anaamua tu kwenda ofisini mwake bila kumtahadharisha. Na pale alilenga kwa sababu alimpata gavana wakiwa na yule mwanamke. Hata kama alikuwa anaogopa sana, hataki ndoa yake ingie doa, lakini alikuja kudhihirisha yaliyokuwa yanasemwa yalikuwa kweli. Naam, ni baadhi ya hoja zinazoonyesha nafasi ya mwanamke katika hadithi ya Fadhila za Punda. Kuna nyingine zaidi tuongeze, unaweza ongeza hata kwenye comment section. Asante.